Kwa majina naitwa Zefania Arnold, ninatokea Sea Sense, nafanya kazi Sea Sense kama Ocean Ambassador. Sea Sense ni shirika lisilokuwa la kiserikali, lilianzishwa mwaka 2001 Mafia, Tanzania. Mwaka 2004 ika expand kuja Tanzania kote, yani nikimaanisha kwamba pwani zote za Tanzania.
ITV exclusive.
Shirika hili dhumuni lake kubwa ni utunzaji wa rasilimali za bahari kupitia kufanya awareness program kwa especially kwa wavuvi, kuanzisha BMUs, Beach Management Unit, ambazo hizi zote zinasaidia katika utunzaji wa viumbe hawa.
MillardAyo.com exclusive.
Kuna kasa aina tano Tanzania, ambayo Tanzania ni nchi ambayo inakuwa imebahatika kuwa na kasa wengi. Kiujumla duniani kote tuna kasa aina saba. Kati ya aina tano ambazo zinapatikana Tanzania, tuna kasa ambaye anajulikana kama Hawksbill Turtle ambaye kwa Kiswahili tunamuita ng'amba. Tuna Green Sea Turtle ambaye kwa Kiswahili tunamuita kasa wa kawaida, lakini pia tuna Olive Ridley ambaye kwa Kiswahili tunamuita kigome. Tuna Leatherback ambaye kwa Kiswahili tunamuita noa, na wa mwisho ni Loggerhead ambaye kwa Kiswahili tunakuwa tunamuita duvi.
ITV exclusive.
Kati ya hao kasa watano ni wawili ambao ndo mara nyingi wanapanda sana katika kutaga katika fukwe zetu. Kati ya hizo aina mbili ni kasa huyo wa kawaida pamoja na kasa ng'amba, ambao ndo mara nyingi watu wengi katika hizi jamii za pwani, especially mikoa ya kusini, wamekuwa wakiwatumia kama kitoweo.
MillardAyo.com exclusive.
Au wengine watatu ni nadra kwa wao kuwa wanawaona mara kwa mara. Kwa mfano leatherback ni mkubwa sana, anafika mpaka urefu wa mita 2. Kwa hiyo kumkamata, kumtoa kwenye maji kumpeleka kwenye chombo cha uvuvi inakuwa ni kazi au ni tatizo kidogo. Lakini pia wao wanaamini kwamba kasa huyo wa kawaida pamoja na ng'amba ndo wako safe katika wao kwa matumizi yao kama kitoweo. Wanaamini kwamba kasa hao hawana sumu, lakini si kweli kwamba hawana sumu, isipokuwa tu siku ambayo anakuwa amemkamata kasa huyo inategemea amekuwa amekula kitu gani. Kama ametoka kula mwani wenye sumu kipindi cha karibuni, let's say one week na siku za hapo karibia, ni rahisi sana kwa mtu ambaye anamvua na kwenda kumla kuua familia pamoja na kada ile ambayo wanakuwa wanapatikana majirani ambao watakuwa wameshiriki katika kumla kasa huyo.
ITV exclusive.
Sababu kubwa iliyofanya Sea Sense kubase kwenye kasa, kwanza mwanzoni kabisa wakati Sea Sense inaanzishwa, kiumbe wa kwanza kabisa ambaye ilianza kujihusisha naye direct alikuwa ni kasa, na dhumuni kubwa alikuwa la kujihusisha na kiumbe hao kutokana na faida zake.
Ayo.com exclusive.
La kwanza ni utalii, kwamba anapokuja kutaga pwani watu wengi wanapenda kuja kuona siku ambayo watoto wake wanatoka pwani wanarudi kwenye maji. Lakini pia sababu nyingine inafanya Sea Sense kuenroll na kasa direct, huku jamii za kusini na pwani nzima watu wengi sana walikuwa wanatumia viumbe hawa kama kitoweo. Kwa hiyo kwanza ni kiumbe ambaye ni rahisi kumkamata, hana kasi kama viumbe wengine. Kwa hiyo watu wengi wa jamii za pwani walikuwa ni rahisi kwao kumkamata. Lakini cha tatu naweza kusema kwamba umuhimu wake katika bahari, tukizungumzia mambo ya ecosystem, kwamba eneo ambalo kasa anakuwa anapatikana ndio eneo ambalo samaki wanapatikana kwa wingi, kwa sababu kasa huyu anakula viumbe vyenye sumu.
ITV exclusive.
Kwa mfano jellyfish ambaye kwa Kiswahili wengine huko wanamuita dingi, wengine wanamuita kiwa vibali. Lakini pia kuna mwani wenye sumu ambaye huyu ndio chakula chake kikubwa. Sasa katika maeneo hayo ambayo kasa anakuwa anakula vitu hivyo vyenye sumu, samaki wanakuwa wanapatikana kwa wingi kwa sababu ni maeneo ambayo yanakuwa yako safe zaidi, hayana sumu.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo uwepo wa kasa baharini unasaidia ongezeko kubwa la samaki. Kwa hiyo dhumuni kubwa ya Sea Sense kutunza viumbe hawa mojawapo ni kuongeza idadi ya samaki wanaopatikana baharini.